Hongera sana kwa ushindi ambao umeupata leo.
Aisee, nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa kweli Simba imetufurahisha mashabiki, maana kwamba kikata kikosi kocha tunacho ni kizuri. Kwa hiyo ni kwamba tu sasa tunachoangalia ni mechi za ligi kuu Jumatano. Hata hivyo niwapongeze wachezaji wetu kwa mpira mzuri, hasa kiungo cha leo kilikuwa kizuri sana. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba timu leo imefanya vizuri.
Ndio, combination ile ya Jonas Mkude pamoja na Kanuti pamoja na Bwalya katikati imekufurahisha sana kwa namna ambavyo imecheza kazi.
Imekaa vizuri sana, yani iko vizuri sana.
Ndio.
Pamoja kidogo Bwalya nadhani majeruhi kidogo bado amsumbua, kisa hivi yuko vizuri.
Ndio.
Ile imekaa vizuri kwa kweli.
Ndio.
Iko vizuri.
Unadhani kwa namna kabla game haijacheza ilionekana kuwa na ugumu kutokana ilikuwa ina vita sana mitandaoni, wachezaji wale ambao walicheza hapa hasa yule Fiston alikuwa anazungumza maneno, lakini baada ya kuja kucheza ile mchezo ambavyo ulikuwa unaangalia Berkane, manake kwenye ulikuwa unaiona ni ile game ambayo kama ulitengeneza labda kwenye kichwa chako.
Wale walikuja walitaka kutoka tu mchezoni. Kwanza huyo nani sijui Festo mwenyewe kwanza sio mchezaji wa mpira. Ameingia pale anaongea ongea maneno tu ovyo. Umeona? Hajui mpira yule. Wamekuja
Sasa kwa nini wamemsajili wale na ni klabu kubwa?
basi tu kwa kuwa tu ile physical na nini ile na, lakini hajui mpira. Ingekuwa anajua mpira asinge nani ingepicha pili yule.
Ndio.
Ila ile kwamba ile kusema kwamba sijui Simba hako kwenye position sijui vitu gani, ile kwamba tu ile kwamba sisi kwamba Simba itutoe kwenye mchezo, lakini Simba imekaa imeshikamana na viongozi, wachezaji na uongozi mzima. Ile kwa hiyo swala kutoa mchezoni wameshindwa. Sasa hivi wamekaa pale hawaamini macho yao.
Ndio. Hawa?
Hawaamini macho yao.
Ndio, unalikumbuka kidogo songi lile utupe.
Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao.
Nyumbani kuna mtu yoyote ambaye labda Yanga au yani tofauti na wewe, labda mama nani nyumbani?
Kwa kweli nyumbani kuanzia mke wangu, watoto wangu wote watano wote Simba.
Majirani yani ambaye yoyote ndugu yako yoyote umpe salamu hapa, nataka umpe salamu ndugu yako yoyote labda wa Yanga.
Kuna mtu mmoja anaitwa Simon. Simon yuko Mbezi pale. Mtu mwingine yuko anaitwa Mkongo, yupo Kimara.
Unawaambia nini?
Nawaambia hii ndio Simba. Hii ndio Simba. Wakae tayari.
Shukrani.
Amina.
Mambo vipi mtaalamu?
Shwari shwari kama kawaida, mzuka mwingi
Bwana, mechi imemalizika na mmefanikiwa kushinda ushindi wa goli 1-0 na mmecheza mpira mzuri sana, lakini wapinzani wenu walikuwa wanaanguka anguka na walikuwa wanabisha pia ugomvi, mpira ulikuwa unasimama kwa muda mrefu.
kama kawaida, zaidi ya sana. Wale mabwana jinsi walivyokuja wamedanganyika, kwa sababu amekuja ameambiwa watasaidiwa. Yule bwana aliyoahidia wao kuwasaidia wao wenyewe shughuli hizi hawaziwezi. Sasa sijui huo msaada ulikuwa bwana upata kwa njia gani?
Wamekosa.
Kwa hiyo ndani ya dakika 10 zile wameona msaada wamekosa, basi wakawa wanahitaji magodoro ya GSM kidogo jilazelaze. Wale mabwana wamewakataa. Ndio kilichotokea pale. Mwisho wa siku kilichotokea sasa, Mungu sio Asmani wala sio Juma Mpogo.
Na magodoro yameungua kule. Kiwanda kimeungua kule.
Asubuhi tu kule kumelipuka, wale mabwana wanaulizia magodoro hakuna, wakianguka wamelala kwenye nyasi.
Moto umewaka.
Ndio kilichotokea leo ndugu yangu.
Kwa hiyo nataka useme mpira uliwapalia?
Zaidi ya kuwapalia. Wewe si umeona mechi haijaanza anaanza kutoa mafua. Jua linawaka, Waarabu wamebadilika rangi.
Ndio.
Maana mimi nilipokuja mara kwanza tunacheza na Berkane au watoto wa nguruwe, maana
Wale warabu wa
Nini
zilikuja rangi
kuchovya.
walibadilika rangi sasa? Kitu gani ambacho kimewabadilisha?
dawa alizopewa za uongo. Alafu jua nao lilivyowapiga zile rangi dawa amekuwa kama vitoto vya nguruwe. Si unajua vitoto vya nguruwe rangi zake zile. Ndio alivyobadilika. Bwana mimi nakuja pale namuuliza mshikaji wangu, vipi?
Ndio.
Tunacheza na Berkane au tunacheza na vitoto vya nguruwe?
Wale chovya.
Jamaa kaambia ndio Berkane hawa.
Ndio.
Nikamwambia basi shughuli hawana.
Kwa namna ambavyo kikosi chenu kimecheza, kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, umeonaje mchezaji gani ambaye amekufurahisha katika mchezo wa leo?
Katika timu ya nani? Yangu mimi.
Ya Simba Sports Club.
Hai bwana. Mi Simba yote ndugu yangu. Iko on fire.
Ila mwanangu,
Yaani Simba yote iko on fire. Ni washauri tu ndugu zangu. Kila siku wanakuja hapa, wanajichekesha asubuhi, wananuna jioni. Ipo siku watu watajipiga vitanzi humu humu ndani. Tunapoelekea ndugu zangu wa upande wa pili Vibwengo. Ipo siku watakuja kujiua humu ndani.
wataisoma namba.
Bwana, sisi ombi letu kama wana Simba, kama tulishiana kwenda kuwachukua, basi tuchukue mmoja tuwarudishe tukawatoa.
Na
Ndio ombi langu mimi. Maana tutakwenda kuwachukua tumewaleta. Na sasa tuwatoe humu ndani tuwapeleke sisi kama Yanga.
Tusionyeshe binafsi kwa sababu tuliwaleta muda tukapana maelekezo.
Shabiki wa Yanga.
Mimi ni shabiki wa Simba. Na waelekeza wao kama walivyoelekezwa na viongozi wao, kwa hiyo tukawapokee tuwalete ndani kibinadamu. Sasa inabidi mwatoe ndani humu, mwarudishe wageni wakiwa na mchezaji wao huyo Fiston.
Mchezaji wao kwanza, ile kauli ambapo walikuwa wanaizungumza wewe ulikuwa unaichukuliaje?
Mimi nilichukulia maneno tu ya kimpira. Aje mpira.
Ulisema hawezi kuja kutufunga kwa sababu ni mchezaji labda hatari, wakimwangalia Fiston
Sikuona uhatari. Angekuwa na hatari angefanya hapa hatari.
Ndio.
Kama alishindwa kufanya hapa hatari, ataifanya ndani afanye kwa mara pili.
Sasa kumbe
haipo hiyo. Hakuna hatari yote. Hatari iko Simba.
Ushauri wa mwisho nawaambia ndugu zangu Berkane, wamemwacha mchezaji Chama, wamemsajili Juma Lokole.
Ndio.
Maana yule Kisinda nani yule sijui Fistoni ni Juma Lokole. Kwa sababu yani kaajiriwa pale Berkane sijui kwa ajili ya kuongea shombo, sijui kitu gani, kucheza achezi, mwisho wa siku anahangaika kumwagia Manula maji.
Hana jipya.
Sasa yeye amekuwa mwanamke anataka kuogesha wanaume, maana tumuelewi.
Hana jipya.
Kwa hiyo tunawashauri tu ndugu zangu.
Ndio.
Wameacha mchezaji, wamemchukua Juma Lokole. Waachane na habari hizo. Hii ndio Simba.
Simba. Nashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi 3 kwa mechi leo. Ilikuwa mechi si rahisi. Mechi ilikuwa ngumu, tumepambana, wachezaji wamepambana na mashabiki nao wameweza kushangilia kwa wingi, wachezaji wamepata morali, kupata pointi 3.
Ndio, mchezo umeonaje kiujumla kwa maana performance ya wachezaji wako?
Leo kwa ujumla wachezaji wote wamecheza kwa kujituma. Tukiangalia kina Sako, kina Jonas Mkude, kwa ujumla wote wamepambana. Najua waliona umati wa watu ule kwa wingi. Ndio maana nao pia nao wakapambana kuonyesha uwezo mkubwa ili kupata pointi 3. Tunashukuru kwa hilo kupata pointi 3. Tunasema asante sana kwa wachezaji na mashabiki kama sisi tumekuja kwa wingi ili kuendelea kusupport timu yetu.